Aliyekuwa kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Mohamed Nasreddine Nabi kwa sasa ni kocha wa FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Ameweza kuipongeza Taifa Stars kuweza kufuzu michuano ya AFCON pale nchini Ivory Coast. Kocha Nabi ametoa pongezi hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story kwa kuandika maneno yafuatayo. Ameandika hivi na nukuu, "Congratulations to the Tanzanian people, to the players and my brothers Adel Amrouche for his excellent work." Mwisho wa kunukuu. Na tafsiri yake ni kwamba hongera kwa watu wa Tanzania, wachezaji na kaka yangu Adel Amrouche kwa kazi nzuri. Mwisho wa kunukuu maneno ya Nabi kwa Kiswahili. Ikumbukwe tu ya kwamba Nabi amewahi kufundishwa na kocha wa Taifa Stars Adel Amrouche wakati Nabi akisoma leseni ya kocha ya UEFA. Hivyo basi ya kwamba Adel Amrouche ni kocha mkubwa kweli kweli kuliko Profesa Nabi, na Nabi ameamua kumpa maua yake kulingana na ubora wa kocha huyo. Lakini pia ameweza kuwapongeza wachezaji mbalimbali. Ikumbukwe ya kwamba baadhi ya wachezaji ambao wamecheza katika timu ya taifa ni wachezaji ambao waliweza kuwafundisha Nabi akiwa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo basi Nabi hakuwa na ajizi kuweza kuwapongeza wachezaji wote wa timu ya taifa, na ikumbukwe tu ya kwamba Nabi Tanzania ni kama nyumbani, kwa sababu ndio kumempa mafanikio makubwa kweli kweli Profesa Nabi, na ameweza kuwatakia kheri Taifa Stars katika michuano inayofuata. Hivyo mtazamaji wa Best TV, tayari Taifa Stars imeshaweza kufuzu AFCON pale nchini Ivory Coast, na tunatambua ya kwamba AFCON inaanza Januari mpaka Februari, kwa maana kwamba mwezi wa kwanza na wa pili mwaka ujao. Hivyo Taifa Stars watajiandaa vyema kuelekea katika michezo inayofuata ya AFCON. Andika hapo mtazamo wako katika sehemu ya comment. Je, unaiona Taifa Stars kuweza kufanya vizuri AFCON ama la? Andika hapo katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.